The cross.
Kwa hivyo nguvu za msalaba.
Pastor, you could have talked to us on Friday about that.
Mchungaji, haya ungetufunza Ijumaa.
Juma was the Good Friday.
Ijumaa ilikuwa
The question is, where were you?
swali ni je, ulikuwa wapi hiyo Ijumaa njema?
You are nowhere. The power of the cross. So if you're writing, write the power of the cross.
Nguvu za msalaba. Iwapo unaandika mada ni nguvu za msalaba.
1 Corinthians chapter 1,
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza
verse 18.
mstari wa 18.
1 Corinthians chapter 1, verse 18.
Wakorintho wa kwanza sura ya
We shall also be reading Romans chapter 1, verse 16.
pia tutakuwa tunasoma Warumi 1:16.
We can still start with Romans and then we shall go to Corinthians.
Basi tunaweza anza na kitabu cha Warumi kisha tumalize na cha Wakorintho.
The power of the cross.
Nguvu za msalaba.
Romans chapter 1, verse 16.
Warumi 1:16.
The Bible says, I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first, and also for the Greek.
Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
The man talking is Paul, a highly educated man.
Anayesema haya ni Paulo, jamaa ambaye amesoma kisomo cha juu sana.
Maybe in our time we'll call him a doctor or even a professor.
Labda katika nyakati hizi zetu tungemuita profesa ama daktari.
A man who his intellectual level was very high.
Jamaa ambaye hali yake ya kifikra ilikuwa juu sana.
He had read books, he had been trained, and the man was full of knowledge.
Alikuwa amesoma vitabu vingi na jamaa huyu alikuwa amejaa maarifa.
Not only knowledge, the man was full of power and wisdom.
Na si maarifa tu, pia alikuwa amejawa nguvu na hekima.
And when he's writing to the Romans, he's writing to very highly educated people.
Na anapowaandikia Warumi, anawaandikia pia watu wenye kisomo cha juu sana.
Because Romans were people that were so much educated.
Manake Warumi ni watu ambao walikuwa wameelimika sana.
No wonder if you read the book of Romans, it's quite different from other books.
Na ndio maana wakati unasoma kitabu cha Warumi ni tofauti sana na vitabu vingine.
Because Paul is addressing very educated people.
Manake Paulo anazungumza na watu ambao wamesoma sana.
So even the language he uses is quite different when he's writing to the Romans or to the Galatians.
Hata lugha anayoitumia kuandikia Warumi ni tofauti sana na ile anaitumia kuandikia Wagalatia.
So he says, I am not ashamed of the gospel,
Kwa hivyo anasema siaibiki ama sionei haya Injili,
because the gospel is God's power
kwa sababu hiyo Injili ni nguvu za Mungu ama uweza wa Mungu
unto salvation.
katika wokovu.
In other words, for God to save people, they need to hear the gospel.
Kwa hivyo ndiposa Mungu apate kuwaokoa watu ni lazima wasikie Injili.
People must hear the gospel because the gospel is good news.
Watu ni sharti wasikize Injili, manake Injili ni habari njema.
Good news of Christ.
Ni habari njema ya Kristo.
Good news that comes from God.
Habari njema itokayo kwa Mungu.
Those news have power.
Hizo habari zina nguvu,
It's not that like the news we see on our television.
si kama zile habari ama taarifa tuzionazo katika runinga zetu.
The ones we see, they are negative.
Zile tunaziona si nzuri,
They make us sorrowful.
zatufanya tusononeke,
They make us fearful.
zatufanya tuhofu,
They make us anxious.
zatufanya tutie wasiwasi,
They make us uncomfortable.
zatufanya tusiwe na amani.
Because yes, They are given as news, but they are bad news.
Ndiyo zinaleta kwetu kama taarifa za habari, ila si nzuri.
But the gospel is good news.
Lakini injili nayo ni habari njema.
And inside the gospel, there is the power of God.
Na ndani ya hiyo injili, ndani ya ile habari kuna injili ya Mungu.
There is the power of God.
Zipo nguvu za Mungu, kumradhi.
The power of God that is able to change anything.
Nguvu za Mungu ambazo zina uwezo wa kubadili chochote.
The power of God that changes the lives of people.
Nguvu za Mungu zinazobadilisha maisha ya watu.
The power of God that changes situations.
Nguvu za Mungu ambazo hubadilisha hali.
The power of God that turns people around and destinies around.
Nguvu za Mungu ambazo hubadilisha watu na hata hatima za watu.
The gospel carries the power of God.
Basi injili hubeba nguvu za Mungu.
And that's why he says, I am not ashamed of preaching the gospel.
Na ndio maana Paulo anasema kwamba sionei haya kuihubiri injili.
Number one, what power is there in the cross?
Nambari ya kwanza. Ni nguvu zipi zilizoko katika msalaba?
The cross carries the power of God.
Msalaba hubeba nguvu za Mungu.
The cross reveals the power of God.
Msalaba hufunua nguvu za Mungu.
Because this power comes through the gospel.
Kwa sababu hizi nguvu huja kupitia injili.
We come to the cross by the gospel.
Tunafika kwa msalaba kupitia injili.
We hear the word and we come to the cross to make things right.
Twalisikia neno ama injili, kisha tunakuja kwenye msalaba kuyafanya mambo sawa.
Because without the cross, there is no salvation.
Manake bila msalaba wokovu haupo tena.
Without the cross, there is no forgiveness of sins.
Bila msalaba hamna kusamehewa dhambi.
Without the cross, there is no deliverance from darkness.
Bila msalaba hakuna kukombolewa kutoka kwa ufalme wa giza.
Without the cross, we cannot come out of sin.
Bila msalaba hatuwezi toka katika dhambi.
So the gospel draws us to the cross.
Kwa hivyo msalaba hutuvuta kwenye, kumradhi, injili hutuvuta kwenye msalaba.
The gospel, it draws us to the cross.
Hutuvuta kwa msalaba, hutupeleka kwa msalaba.
Many of us are saved today because one day you heard a message, you heard the gospel.
Wengi wetu tumeokoka leo kwa sababu siku moja ulisikia injili ama ulisikia neno la Mungu.
It was either preached to you or you were taught.
Labda ulihubiriwa ama ulifundishwa
And you responded to the message by coming to the Lord.
na ukaitikia ule ujumbe uliopewa kwa kukuja kwa Mungu.
That's why people cannot be born again until they hear the gospel.
Na ndio maana mtu hawezi akaokoka hadi atakaposikia neno la Mungu.
The gospel carries life, the life of God.
Hiyo injili inabeba uzima na uzima wa Mungu.
The gospel carries the life of God.
Injili hubeba uhai ama uzima wa Mungu.
And when we receive the gospel, we receive the life of God.
Na wakati tunaipokea ile injili, basi tunapokea ule uhai wa Mungu.
When you receive the word, you are receiving the life of God.
Wakati unapokea neno la Mungu, unapokea uhai wa Mungu.
That's why people who sit under the word, they always have life.
Na ndio maana watu wote wanaoketi chini ya injili ama neno la Mungu wana uzima ama uhai.
They sit under the word, they hear the word, they receive the word. As they receive the word, they are receiving life.
Wanaketi chini ya injili ama neno, wanapokea hilo neno. Wakati wanapokea hilo neno, wanapokea uhai.
That's why people who receive the gospel live long.
Na ndio maana watu wanaopokea injili huishi muda mrefu.
Church are not with me. People who receive the gospel, they live long.
Kanisa mko nami? Watu wanaopokea injili huishi muda mrefu,
Because they are receiving the life of God in them.
manake wao hupokea uzima wa Mungu ama uhai ndani mwao.
I haven't seen people who sit under the word and they die early.
Sijawahi ona watu ambao wanaketi chini ya neno la Mungu kisha wafe mapema.
But I keep seeing people who sit under the word of God and they receive the word, and even if they were weak, they were feeble, they were sickly, they receive life.
Bali nawaona watu ambao wanaketi chini ya neno la Mungu, hata kama walikuwa wanyonge, wadhaifu, wagonjwa, wanapokea nguvu tena.
Because the gospel carries the life of God.
Kwa sababu injili hubeba uhai wa Mungu.
May you love the gospel.
Hata ukapende injili.
Church, may you love the gospel.
Kanisa, penda injili.
Because when you love it, life is released into you.
Manake ukipenda injili, uzima unaachiliwa ndani yako.
Whatever that is dead comes alive.
Chochote kilichokuwa kimekufa kinapata uhai kwa sababu ya injili.
Because of the gospel. May everything come alive in your life.
Acha kila kitu kipate uhai maishani mwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I am not ashamed of the gospel.
Sionei haya injili.
Follow me, please.
Nifuate tafadhali.
When we get born again, we are forgiven.
Wakati tunaokoka tunasamehewa.
We are forgiven so that we can preach the gospel to the world.
Tunasamehewa ili tupate kuwahubiria mataifa injili.
You are saved to reach others.
Wewe umeokoka ama umeokolewa ili wafikie wengine.
Tell your neighbor, you are saved to reach others.
Mwambie jirani umeokolewa kuwafikia wengine.
We are talking church. Tell them you are saved to reach others.
Tunazungumza. Mwambie uliokolewa ili ufikie wengine.
When we reach out to people, sometimes we may find we are getting ashamed.
Wakati mwingi tunapowafikia watu na injili tunajipata mara nyingi tunaaibika.
We should never be ashamed.
Basi tusiwahi aibika ama kuona haya.
Because the gospel you carry is not your gospel, it's the gospel of our Lord Jesus.
Manake injili unayoibeba si ya kwako ila ni ya Yesu Kristo.
So we should never be embarrassed to share Christ with the people.
Kwa hivyo usiwahi ona haya ama kuaibika kushiriki injili na watu.
A highly educated man like Paul is saying, me, I cannot get ashamed.
Na mtu mwenye kisomo cha juu sana kama Paulo anasema kwamba mimi siwezi onea haya injili.
Because sometimes when people get higher in education, they begin to get ashamed of the things of God.
Manake mara nyingi watu wanapopanda ngazi za juu sana za kielimu wanaanza kuionea haya injili.
Sometimes again, when people have rise up economically, some people, they begin to be ashamed of the gospel.
Na wakati mwingine pia watu wanapoinuka juu sana viwango vya kiuchumi wanaanza pia kuionea haya injili.
We should never be ashamed of sharing the gospel.
Basi tusiwahi ona haya kushiriki injili.
Because it is God's power to bring salvation.
Manake ni uwezo ama nguvu za Mungu za kuleta wokovu.
You want to see people saved? Preach the gospel.
Je, wataka kuona watu wakiokoka? Hubiri injili.
You want to see people get healed through you? Preach the gospel.
Je, wataka kuona watu wanaponywa kupitia kwako?
You want to see people being delivered through you?
Hubiri injili.
Preach the gospel.
Je, wataka kuona watu wakikombolewa kupitia kwako? Hubiri tu injili.
The gospel carries the life of God.
Hiyo injili inabeba uhai wa Mungu.
Hallelujah.
Amina.
That's why we should not be ashamed.
Na ndio maana tusiwahi onea haya.
I'm praying for you wherever you are, you will not be ashamed to share the gospel with other people.
Na kuombea kwamba popote ulipo hautapata kuona haya kushiriki injili ya Mungu.
Whether you are in the marketplace, whether it is in education, whether in whatever sector, I'm praying that will affect that sector by sharing the gospel with other people.
Uwe sokoni ama kwenye sekta ya elimu ama sekta yoyote ile. Na kuombea kwamba utaweza kuiathiri vema hiyo sekta yako kupitia injili ya Kristo.
For us to increase here, we must reach out by sharing the gospel with other people.
Ili tupate kuongezeka hapa, ni lazima tuwafikie watu kwa kuwahubiria injili.
And who will reach those people?
Na ni nani atawafikia wale watu wengine?
It is you.
Ni wewe.
Who will reach them?
Nani atawafikia?
Who will reach college students? It is you who is in that college.
Nani atafikia wale walio kwenye chuo kikuu? Ni wewe ulio kule.
Who will reach people in the marketplace? It is you doing business.
Nani atawafikia walio sokoni? Ni wewe mwanabiashara.
Who will reach the youth? It is you, the youth.
Nani atawafikia vijana? Ni wewe kijana.
Who will reach the women? The same.
Nani atafikia kina mama? Vile vile.
We should never be ashamed of the gospel.
Tusiwahi onea haya injili.
If you want to see God's power, preach the gospel.
Ukitaka kuona nguvu za Mungu, wewe hubiri injili.
Are you with me?
Je, uko nami?
Unataka kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi, hubiri neno.
Amen.
Bila aibu, hubiri neno.
Amen.
Shiriki neno na watu, utaona nguvu za Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Utaona Mungu akifanya kazi kupitia kwako kwa sababu ya kuhubiri Injili.
Amina.
Aya.
Amen.
Muko na mimi?
Yes.
So the cross shows us the power of God.
Kwa hivyo msalaba hutuonyesha nguvu za Mungu.
Look at 1 Corinthians 1.
Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza.
1 Corinthians 1,
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza
verse 18.
mstari wa 18.
It says, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God.
Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
When you preach the gospel to some people, it appears it is foolish.
Unapohubiri Injili kwa watu wengine huonekana kama upuzi.
And that's why some people will mock preaching.
Na ndio maana watu wengi sana watadhihaki kuhubiri Injili.
They will laugh at when the word of God is being preached and being taught,
Watachekelea wale wanaohubiri na kufundisha hilo neno la Mungu.
because they lack understanding the power that is in the word.
Manake wanakosa kuelewa nguvu zilizomo katika lile neno.
But as Bible says, but as we are being saved,
Lakini Biblia inanakili kwamba sisi ambao tumeokolewa
it is God's power.
ni nguvu za Mungu.
The word of God saves people because it carries the power of God.
Neno la Mungu huwaokoa watu kwa sababu hubeba nguvu za Mungu.
Follow me, church. The word of God preached saves a person because it carries the power of God.
Nifuate kanisa. Neno la Mungu ambalo limehubiriwa huwaokoa watu kwa sababu hubeba nguvu za Mungu.
And salvation here does not only mean coming out of sin. Salvation here can also mean coming out of situation.
Na wokovu hapa haimaanishi tu kutoka katika dhambi, ila wokovu pia waweza kuwa na maana ya kuwa kutoka katika hali fulani.
It can also mean being delivered in a situation. You are right inside, but you are safe inside.
Pia inaweza maanisha kwamba umekombolewa kutoka kwa hali fulani, ulikuwa ndani kabisa lakini ukakombolewa,
Because of the power of the gospel.
kwa sababu ya nguvu za Injili.
That's why never be ashamed about Christ. Never be ashamed to share Christ and the word with the people.
Na ndio maana usiwahi ona haya ama kuaibika kushiriki neno la Mungu, kushiriki na watu wengine.
Each one of you, you are an ambassador of Christ.
Kila mmoja wenu ni balozi wa Kristo.
You should be spreading Christ everywhere by sharing the gospel.
Unastahili kuwa unasambaza Kristo kote kote ukishiriki neno la Mungu.
You are an ambassador of Christ.
Maana wewe ni balozi wa Kristo.
Look at that neighbor and tell him you are an ambassador of Jesus Christ on earth.
Mwangalie huyo jirani, mwambie wewe ni balozi wa Yesu Kristo hapa duniani.
Tell him you represent Christ here on earth.
Mwambie unawakilisha Kristo hapa duniani.
Christ is not here physically.
Kristo hayuko hapa kiuhalisia.
It is you representing him.
Ni wewe ndio unamwakilisha.
You and me.
Wewe na mimi tunawakilisha Kristo.
We represent Christ. We need to represent him well.
Tunastahili kumwakilisha vizuri.
Hallelujah.
Amina.
Number two, what power is there in the cross?
Nambari ya pili, ni nguvu zipi zilizomo kwenye msalaba?
In the cross,
Katika msalaba
the love of God was revealed.
ambao upendo wa Mungu ulidhihirishwa ama ulifunuliwa.
The love of God was revealed or was shown.
Upendo wa Mungu ulidhihirishwa ama ulionyeshwa.
The cross shows the love of God to mankind.
Msalaba unawakilisha ama unaonyesha upendo wa Mungu kwa binadamu.
Look at Romans chapter 5, verse 8.
Tuangalie Warumi 5:8.
5:8.
Warumi 5:8.
Verse 8 says, but God demonstrates his own love towards us, in that while we were still sinners, Christ died for us.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
God demonstrated that he loves mankind by allowing Jesus to go to the cross.
Mungu alidhihirisha ya kwamba anampenda mwanadamu kwa kumruhusu Kristo akwende msalabani.
The cross shows the love of God to mankind.
Basi msalaba ni ishara ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
And God had to demonstrate his love.
Na Mungu ilimbidi adhihirishe ule upendo wake.
Love is demonstrated.
Upendo unaonyeshwa ama unadhihirishwa.
Love is not just felt and spoken. Love is demonstrated.
Si kuhisi tu, ila upendo unaonyeshwa.
We demonstrate love with the actions we do.
Tunaonyesha huo upendo kwa matendo tunayotenda.
We demonstrate love with the actions we take.
Tunaonyesha ama kudhihirisha huo upendo kwa matendo yetu.
True love is not feelings and words. True love is actions.
Upendo halisi si maneno ama nini, ila ni matendo unayotenda.
Let me repeat that. True love is not just feelings and words. True love is action.
Upendo halisi ama upendo wa dhati si hisia ama maneno, ila upendo wa dhati ni matendo uyatendayo.
You can't demonstrate feelings.
Huwezi ukadhihirisha hisia.
We need to learn that when God says he loves us, he showed it.
Tunastahili kujifunza kwamba wakati Mungu alisema kwamba anatupenda, alionyesha.
And when we see the cross, we see the love.
Na wakati tunautazamia ule msalaba, tunaona ule upendo.
Love must be demonstrated.
Basi upendo ni lazima udhihirishwe ama uonyeshwe.
How can we demonstrate love to others
Je, twawezaje kuonyesha upendo kwa wengine na pia kwa Mungu?
and even to God? How can you demonstrate love?
Wawezaje kuonyesha ama kudhihirisha upendo?
Number one,
Nambari ya kwanza,
we demonstrate love through sacrifice.
tunadhihirisha upendo kupitia kutoa dhabihu.
We demonstrate love through sacrifice.
Tunadhihirisha ama kuonyesha upendo kupitia kutoa dhabihu ama kujinyima.
Doing beyond your normal.
Kufanya kupita kiwango chako cha kawaida.
Secondly, we demonstrate love by what we give and how we give.
Pili, tunadhihirisha upendo kwa kile tunakitoa na namna vile tunakitoa.
We demonstrate love by what and how we give.
Tunadhihirisha upendo kwa kile tunakitoa na namna vile tunatoa.
Giving shows love.
Kutoa hudhihirisha upendo.
Giving shows love.
Kutoa huonyesha upendo.
When we love, we give.
Tunapopenda tunatoa.
Aya. When we love, we give.
Tunapopenda tunapeana ama tunatoa.
And we don't just give anything.
Na hatupeani tu chochote.
You give something of value.
Unapeana kitu cha thamani.
You give something that is precious.
Unapeana kitu adimu ama kitu ambacho ni kizuri.
You give something that is good.
Unapeana kitu ambacho ni chema.
Love is shown in sacrifice. Love is shown in giving.
Upendo unaonyeshwa kupitia kutoa dhabihu na upendo unaonyeshwa kupitia kutoa.
When I love God, I will sacrifice for God.
Ninapompenda Mungu nitatoa dhabihu ama kujinyima kwa ajili ya Mungu.
If I love his house, I will sacrifice for his house.
Na nikipenda nyumba yake Mungu Nitatoa dhabihu ama kujinyima kwa sababu ya nyumba yake.
If I love others, I'll sacrifice on their behalf.
Na nikipenda watu wengine nitatoa dhabihu ama kujinyima kwa sababu yao.
If I love God, I'll give to God.
Nikimpenda Mungu nitamtolea Mungu.
I love his house, I'll give to his house.
Ninaipenda nyumba yake Mungu nitaitolea.
I love others, I'll give to them.
Ninawapenda watu wengine nitawatolea.
Love must be demonstrated.
Upendo ni sharti udhihirishwe ama uonyeshwe.
Not just felt and said, it must be demonstrated.
Usihisi tu na kusema, ila onyesha.
So we demonstrate love by sacrifice, we demonstrate love by giving.
Kwa hivyo tunaonyesha ama kudhihirisha upendo kwa kutoa dhabihu ama kujinyima na pia kwa kutoa.
Thirdly, we demonstrate love through forgiveness.
Tatu, tunaonyesha ama kudhihirisha upendo kupitia msamaha ama kusamehe.
When you love, you easily forgive.
Wakati umependa itakuwa ni rahisi sana kwako kusamehe.
People you love, they will hurt you so much, but because you love them, you forgive them.
Watu wapendao watakuumiza mara nyingi sana, na kwa sababu unawapenda utawasamehe.
The church is not with me.
Kanisa liko na
People that you love may hurt you so much, but because you love them, you forgive them.
watu unaowapenda watakuumiza sana, na kwa sababu wewe unawapenda utapata kuwasamehe kila wakati.
I'm forgiving you because I love you.
Ninakusamehe kwa sababu nakupenda.
I'm forgiving you because I love you.
Ninakusamehe kwa sababu nakupenda.
And I'm demonstrating my love by forgiving you.
Na ninadhihirisha ama kuonyesha upendo wangu kupitia kukusamehe.
When you love others in the church, when they hurt you, you don't leave church. You forgive them and stay.
Ukiwapenda watu kanisani, wanapokuumiza hutoondoka, ila utawasamehe na unabaki.
Tell your neighbor, love me by forgiving me. Love me by forgiving me.
Mwambie jirani, nipende kwa kunisamehe.
Come on, can you talk to them? Tell them, love me by forgiving me.
Bwana jirani, mwambie nisamehe kwa kunipenda.
Hey,
Nipende kwa kunisamehe.
if you love, you will demonstrate.
Ukipenda utaonyesha.
You not just say, you not just feel, you demonstrate.
Utasema tu, utahisi tu, lakini utaonyesha.
Next, love is also demonstrated by obedience.
Inayofuata, upendo pia unaonyeshwa ama kudhihirishwa kupitia utiifu,
And let me add on it, by prompt obedience.
na utiifu kwa wakati maalum.
Prompt obedience.
Utiifu wa wakati maalum.
Jesus says, he puts it this way, if you love me, obey what I command you.
Na Yesu anaiweka kwa njia nyepesi sana, sema kwamba iwapo unanipenda basi tii ninachokisema.
In other words, demonstrate your love with your obedience.
Na kwa maneno mengine anasema kwamba onyesha upendo wako kupitia utiifu.
People you love, you will obey.
Watu unaowapenda utawatii.
When we love God, we show that love in our obedience.
Tunapompenda Mungu tunadhihirisha ama kuonyesha huo upendo wetu kupitia utiifu wetu.
When we love the church, we will show that with our obedience.
Tunapopenda kanisa tutaonyesha hayo kupitia utiifu wetu.
You love your pastor, you will show that love with obedience.
Wewe unampenda mchungaji wako, utaonyesha hayo kupitia utiifu.
If you love, you obey.
Iwapo unapenda utatii.
If I don't obey, I'm simply communicating I don't love.
Na iwapo sina utiifu, ina maana kwamba, yani ninachokimaanisha kwamba sina upendo.
If I'm rebellious, I'm disobedient, I'm simply communicating I don't love.
Iwapo mimi muasi, mtu ambaye hatii, inamaanisha ama ninajaribu kuambia kwamba mimi sikupendi.
Children can show they love their parents by obeying them.
Watoto wanaweza onyesha kwamba wanawapenda wazazi wao kwa kuwatii.
Love is demonstrated through obedience.
Upendo unaonyeshwa ama kudhihirishwa kupitia utiifu.
Help me preach that neighbor. Tell him, show your love with your obedience.
Nisaidie hubiria huyu jirani, mwambie onyesha upendo wako.
Show your love. Help me preach the neighbor. Tell him, show your love with your obedience.
Nisaidie kuhubiria jirani yako, mwambie onyesha upendo wako kupitia utiifu.
The leader is saying, let's do this.
You find people don't do it. They're simply telling the leader, we don't love you.
Kiongozi anasema tufanye hivi, hawafanyi. Wanajaribu kumwambia kwamba wewe kiongozi hatukupendi.
That is what you're communicating to the leader, just in brief. I don't love you. That's why what you have said, I'm not doing.
Huo ndio ujumbe unamwambia kiongozi ya kwamba mimi sikupendi, kile umekisema sitakifanya.
But when you love, you will obey.
Lakini wakati umependa utatii.
So God demonstrates his love for Jesus dying on the cross.
Kwa hivyo Mungu anadhihirisha upendo wake kwa Yesu kufa msalabani.
The cross shows the love of God.
Msalaba huonyesha upendo wa Mungu.
Jesus, look at part B of that verse. We're in Romans chapter 5, verse 8.
Tuko kwa Warumi 5:8.
Jesus did not die when he was saved. He died while we were still sinners.
Kwamba Kristo hakufa wakati tulikuwa tumesamehewa dhambi ama tumeokoka, hapana. Ila Kristo alikufa wakati tulikuwa katika dhambi.
The love was shown to us while we were still evil.
Na basi upendo ulionyeshwa kwetu wakati tulikuwa tungali waovu.
The love was shown to us while we were still wicked.
Upendo ulionyeshwa kwetu wakati tulikuwa tungali kwenye uovu.
While we were prostituting, while we were stealing, while we were lying, while we were still being druggards and all manner of things that were in, God showed his love while we were still doing that.
Wakati tulikuwa tungali washerati, tungali watenda dhambi, tungali wadanganyifu, tungali watu wenye kulewa, Mungu akaonyesha upendo wake kwetu.
That's why
Ndio maana
God does not love you more because you are saved. He loved you before he saved you.
Mungu hakupendi sana kwa sababu wewe kaokoka, hapana. Alikupenda kabla ya wewe kuokoka.
He loved you before he saved you, and now he has saved you, he still loves you.
Alikupenda kabla hujaokoka, na sasa amekuokoa, bado anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
You are loved by God.
Wewe umependwa na Mungu.
Church, you are loved by God.
Kanisa, umependwa na Mungu.
That's why he has saved your soul.
Ndio maana ameiokoa nafsi yako.
And if you are not born again, may you hear this message. God who loves you is calling you to come to him.
Na kama bado wewe hujaokoka na unasikia hii Injili, huyo Mungu ambaye alikuumba anakupenda.
He does not want you to die in sin because he loves you.
Hataki ufie dhambini kwa sababu anakupenda.
So the cross shows the love of God.
Kwa hivyo msalaba unaonyesha upendo wa Mungu.
The love of God should keep us from messing up.
Upendo wa Mungu unastahili kutuepusha na kutenda mabaya.
And that's why I need to add something there, that love is also demonstrated through protection and provision.
Ndio maana nafaa kuongeza pale kitu kusema ya kwamba upendo pia unadhihirisha ulinzi na upeanaji ama ugavi.
Protection and provision. When you love someone, you don't want to hurt the person. You want to protect the person. You don't want something bad to happen to the person.
Ukimpenda mtu utamlinda, hutataka kitu kibaya kimtendekee.
God loves us. That's why he protects us and provides for us.
Mungu anatupenda, ndio maana anatulinda na pia anatupea mahitaji yetu.
The same thing when we love others, we need to protect them and care for them.
Vile vile nasi tunapopenda watu wengine tunastahili kuwalinda na hata kuwapea mahitaji.
May God help you to know how to love others.
Acha Mungu akusaidie ujue namna ya kupenda wengine.
Hallelujah.
Amina.
When you love others, you become a blessing to them.
Unapowapenda watu wengine unafanyika baraka kwao.
Come on. When you love others, you become a blessing to them.
Unapopenda watu wengine unafanyika baraka kwao.
When you love others, you warn them if they are going astray.
Unapowapenda watu wengine utawaonya wanapopotoka.
You correct them when they are not doing the right thing.
Unawakosoa wakati wanakosa kufanya kinachostahili.
You warn them when you see them headed to danger.
Unawaonya Wakati ama unawatahadharisha wakati unaona wanaelekea pabaya.
You are not doing that because of any reason. You are doing that because you love them.
Hufanyi hivyo kwa sababu yoyote ile, unafanya hivyo tu kwa sababu unawapenda.
That's why people who love you will correct you.
Ndio maana watu wakupendao watakurekebisha.
Church, people who love you will correct you.
Watu wanaokupenda watakurekebisha.
People who love you will warn you.
Watu wanaokupenda watakuonya.
People who love you will rebuke you.
Watu wanaokupenda watakukemea,
Beside encouraging you, because they love you.
kando na kukuhimiza, kwa sababu wanakupenda.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
God loves us and He wants us to love Him back.
Mungu anatupenda na anataka sana nasi tumpende.
And for us to love God, He puts His love in our hearts.
Na ndiposa tupate kumpenda Mungu, anaweka upendo wake ndani ya mioyo yetu.
Romans 5, 5, 5, 5, 5 Romans.
Warumi 5:5.
He puts His love, or He has poured His love in our hearts
Amemimina upendo wake katika mioyo yetu
by the power of the Holy Spirit.
kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
So for us to love God and love others, we need to be empowered by the love of God in us through the Holy Spirit,
Kwa hivyo ndiposa tupate kumpenda Mungu na kupenda watu wengine, ni lazima tupokee kule kumiminiwa kwa ule upendo kupitia Roho Mtakatifu,
so that we can love others, not in our own strength,
ili tupate kuwapenda watu wengine, si kwa nguvu zetu wenyewe, si kwa uweza wetu sisi,
not in our own ability, but by the love of God being infused into our hearts by the Holy Spirit.
lakini ni kupitia kwa upendo wa Mungu ambao umeingizwa katika nyoyo zetu kupitia Roho Mtakatifu.
Number 3, what power is there in a cross?
Nambari ya 3. Je, kuna nguvu zipi katika msalaba?
What power is there in the cross?
Zipo nguvu zipi katika msalaba?
Through the cross,
Kupitia kwa msalaba,
all our sorrows have been removed
kila huzuni yetu ama kusononeka kwetu kumeondolewa ama kumechukuliwa.
or taken away. All our sorrows have been removed or taken away.
Kila huzuni tuliyokuwa nayo ama yetu imeondolewa.
Give us Isaiah 53. I want us to read, all of us.
Tupe Isaiah 53, ningependa tusome wote.
Give us Isaiah
Tupe Isaiah 53.
53. Okay.
Sawa.
It's right there on the screen.
Kwa pale kwenye screen ama runinga.
Help me, let's read together. 3, go. Let's read like people who have life. Let's read. Surely He has borne our griefs and carried our sorrows. Another version says, He has taken our sorrows.
Nakala nyingine nasema kwamba alichukua huzuni yetu.
Sorrow can be as a result of many things.
Huzuni au masikitiko inaweza kuwa kwa sababu ya chochote kile.
Grieving can be as a result of many things.
Kule kusononeka ama kuhuzunika kwaweza kuwa kwa sababu ya chochote kile.
We can have grief or sorrow because of loss.
Twaweza kuwa na maombolezo ama huzuni kwa sababu ya kupoteza.
Loss. Loss can bring grief or can bring sorrow. Loss.
Kupoteza ama hasara inaweza ikaleta huzuni ama machukizo.
Loss of a loved one.
Umempoteza mpendwa,
Loss of property.
umepoteza mali,
Loss of money.
umepoteza pesa,
Any kind of loss
aina yoyote ile ya kupoteza
can bring grief and sorrow in the heart of a person.
inaweza leta masikitiko na huzuni katika moyo wa mtu.
Beside loss,
Kando na kupoteza,
sicknesses and disease can bring grief and sorrow in the life of a person.
ugonjwa na maradhi yaweza pia leta huzuni katika moyo wa mtu.
Thirdly,
Tatu,
being hurt can bring sorrow or grief in the heart of a person.
Kuumizwa pia kunaweza kuleta huzuni ama masikitiko katika moyo wa mtu,
And the reasons can be many.
na sababu zaweza kuwa nyingi, lakini Biblia imesema
But the Bible has said, Jesus bore our griefs and carried our sorrows.
ya kwamba Yesu alichukua masikitiko yetu na akajitwika huzuni zetu.
Things that make us grieve and become sorrowful were taken by God, by Jesus being on the cross.
Mambo yanayotufanya tusononeke na tupate huzuni yalichukuliwa na Yesu pale msalabani.
Why sorrow and grief?
Kwa nini masikitiko na huzuni?
Because such makes a person not to be well.
Maanake hayo yanamfanya mtu asiwe sawa,
It makes a person to be weak.
yanamfanya mtu awe mnyonge ama dhaifu,
It makes a person to be unhealthy.
yanamfanya mtu asiwe na afya njema,
It makes a person to have no peace.
yanamfanya mtu akose amani,
Because the person is grieving and the person is sorrowful.
kwa sababu huyu mtu ana masikitiko na amehuzunika.
But the Bible says, he took them.
Lakini Biblia inasema alichukua yote,
And because he took them,
na kwa sababu alichukua
they are no longer with us.
hayapo nasi tena.
That's why as a born-again person,
Ndio maana kama mtu aliokoka
you should refuse to stay sorrowful.
ni lazima ukatae kuwa na huzuni,
You should refuse to stay in grief.
ni lazima ukatae kukaa katika masikitiko, ni lazima uwe na huku kuelewa
You should have this understanding. My grief and my sorrows were taken so that I can be joyful and have peace.
ya kwamba masikitiko yangu na huzuni yangu ilichukuliwa ili niwe na amani.
Please follow me. My griefs and sorrows were taken so that I can have peace and joy.
Tafadhali nifuate. Na masikitiko yangu na huzuni yangu ilichukuliwa yote ili niwe na amani.
May God restore your joy.
Ili niwe na furaha kumradhi.
May God restore your peace.
Acha Mungu arejeshe furaha yako na amani yako.
May God restore your joy.
Acha Mungu arejeshe furaha yako.
May God restore your peace.
Acha Mungu arejeshe amani yako.
May God take away your sorrow or whatever things that are bringing sorrow in your life.
Acha Mungu achukue huzuni yako ama chochote kile ambacho kinaleta huzuni, kile ambacho kinafanya uwe na masikitiko, acha vichukuliwe toka kwako.
Whatever thing that are making you to grieve, may they be taken from you. May joy come back to you.
Acha furaha irejee kwako.
May peace come back to you.
Acha amani irejee kwako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
He took our sorrows.
Alichukua masikitiko yetu ama huzuni yetu.
Don't allow sorrow to weigh you down. Jesus took it.
Usiruhusu huzuni kuweke chini kumalize, maanake Yesu alichukua.
Remind yourself, he took it. I should not have it. I need to be joyful.
Jikumbushe kwamba alijitwika, alichukua, sistahili kuwa nayo tena, nastahili kuwa na furaha.
Are you having sorrow of any kind in your heart?
Je, una aina yoyote ya huzuni moyoni mwako?
He took it away.
Alichukua.
May you have joy.
Acha uwe na furaha.
Even in the midst of challenges, may you have joy.
Hata katikati ya changamoto, acha uwe na furaha.
Number 4, why the cross?
Nambari ya 4. Kwa nini msalaba?
What power is there in the cross?
Zipo nguvu zipi katika msalaba?
On the cross, Jesus took our punishment for our sins.
Kwenye msalaba Yesu alichukua ghadhabu yetu ama adhabu tuliyostahili kupata kwa ajili ya dhambi zetu.
Punishment for our sins.
Alichukua ile adhabu kwa ajili ya dhambi zetu.
Just write down Isaiah 53, verse 5 and 6. Write down Isaiah 53, 5 and 6.
Andika Isaya 53:5 na 6. Isaya 53:5 na 6.
And then 1 Peter chapter 2, verse 24.
Petero wa kwanza 2 mstari wa 24
24. It talks about him taking away our punishments.
inazungumzia yeye kuchukua adhabu yetu.
Sin brings punishment.
La dhambi kumradhi huleta adhabu.
And one of the punishments of sin is death.
Na mojawapo ya adhabu za dhambi ni kifo.
Jesus, when he hung on the cross,
Yesu wakati alining'inia msalabani,
the punishment that was meant for us because of our sins, he took it.
ile adhabu ambayo ilikuwa imewekwa kwetu kwa sababu ya dhambi zetu alichukua.
So Jesus is your replacement.
Kwa hivyo Yesu ni kibadala chako.
If I use the language of Passover, Jesus is your scapegoat.
Na nikitumia lugha ya Pasaka ya kwamba Yesu alikuhepesha.
He's your scapegoat.
Yeye ndiye alikuhepesha.
He took your punishment.
Alichukua adhabu yako.
You and me, you were the ones who were supposed to be hanging on that cross.
Wewe na mimi ndio watu walistahili kuning'inia pale msalabani.
The 39 stripes were supposed to be on us.
Vile viboko 39 vilistahili kuwa vyetu hivyo.
The mockery and the scoffing was supposed to come to us.
Kule kutusiwa na kudhihakiwa ilistahili kuwa ni yetu.
But they went to Jesus because he became a replacement to us.
Lakini ilimwendea Yesu kwa sababu alifanyika kibadala chetu.
So the punishment you were supposed to have gotten, it went to Jesus.
Kwa hivyo ile adhabu ambayo tulistahili kuipokea ilikwenda kwake Yesu.
That's why you need to be grateful for Christ.
Na ndio maana twastahili kuwa wenye shukrani kwa Yesu, maanake alichukua adhabu yetu, alichukua nafasi yako.
He took your punishment. He replaced you. What was to happen to you happened to him.
Kilichostahili kukutendekea kilimtendekea.
You need to have a reason to be grateful to God.
Unastahili kuwa na sababu ya kumshukuru Mungu.
Hallelujah.
Amina.
He took your punishment on the cross.
Alichukua adhabu yako pale msalabani.
That's why we have salvation.
Ndio maana wokovu tunao.
What freedoms do we have through the cross?
Ni uhuru upi tulionao kupitia kwa msalaba?
What freedoms do we have on the cross?
Ni uhuru upi tulionao kupitia kwa msalaba?
Number one,
Nambari ya kwanza,
through the cross we have freedom from Satan and demons.
kupitia kwa msalaba tuna uhuru kwa shetani na mapepo.
Satan and demons.
Shetani na mapepo.
Colossians 1:13.
Wakolosai 1:13
He says he has transferred us from the kingdom of darkness
anasema kwamba ametuhamisha toka ufalme wa giza
and he has brought us in the kingdom of his Son he loves.
na ametuleta katika ule ufalme wa mwanaye ampendaye.
Follow me, please.
Nifuate tafadhali.
Everyone not born again is in the kingdom of darkness.
Yeyote ambaye hajaokoka ama kuzaliwa mara ya pili yupo katika ufalme wa giza.
It does not matter his status.
Haijalishi cheo chake ama tabaka, haijalishi kiwango chake cha elimu,
It does not matter his level of education. It does not matter who the person is.
haijalishi huyo mtu ni nani.
If the person is not born again, is under the dominion of Satan.
Iwapo huyo mtu bado hajaokoka, angali chini ya utawala wa shetani.
And the devil can do with their life anything he wants at any time.
Na ibilisi anaweza fanya chochote kwa maisha yake akitaka.
But the day a person accepts Jesus Christ to be his Lord and Savior,
Lakini siku ile mtu anampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wake,
you are removed from that kingdom of darkness.
wewe unaondolewa katika ule ufalme wa giza,
You are brought into a new kingdom.
unaletwa katika ufalme mwingine mpya,
The kingdom that is dominated by Jesus, dominated by light.
ufalme ambao umetawaliwa na Yesu, umetawaliwa na nuru.
So you are no longer under Satan.
Sasa haupo chini ya shetani tena,
You are no longer under demons.
haupo chini ya mapepo tena,
You are no longer under evil.
haupo chini ya uovu,
You are under Christ.
bali uko chini ya Kristo.
You are under light.
Wewe uko chini ya nuru.
That's why, because of the cross, you are liberated from the control and the dominion of Satan.
Ndiyo maana kwa sababu ya msalaba umekombolewa kutokana na kuendeshwa na kutawaliwa na shetani.
Church, follow me. You are delivered from the control of the devil.
Umekombolewa kutokana na kuendeshwa na shetani Ibilisi.
Satan now is not over you. Satan is under you.
Sasa shetani hayupo juu yako, ila yupo chini yako.
Tap your neighbor like this.
Guza jirani hivi, mwambie unafaa kujua kama umeokoka, shetani hayuko juu yako, ila yuko chini yako.
Tell him you should know. If you are born again, Satan is not over you. Satan is under you. Tap them again, tell them you should know.
Mguze tena, mwambie unafaa kujua, unafaa kufahamu kama umeokoka, shetani hayuko juu yako, shetani yuko chini yako.
You should be aware. If you are born again, Satan is not over you. Satan is under you. So don't fear him.
Kwa hivyo usimwogope.
You don't fear people who are under you. You only fear people who are above you.
Usiogope watu walio chini yako, unaogopa wale walio juu yako tu.
No, it's bad even when you find even people fear cockroach.
Ni vibaya sana ukipata watu wanaogopa mende ama komba mwiko.
Some even fear cockroach.
Wengine wenu mnaogopa mende ama komba moto.
Let's be real.
Tuseme ukweli.
Cockroach ikiingia, hey, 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 unaita mtu, kuja, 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 kuja. Nini? Somebody comes, what's the matter? Cockroach.
Shida ni nini umeniita hivyo? Mende.
Something you just step on in 1 minute and you forget about it.
Kitu ambacho unakanyaga tu dakika moja unakisahau.
You are terrified with a cockroach.
Wewe umeogopa. Amende tu.
Or the praying mantis, the praying mantis.
Ama huyo mdudu mwingine anayeruka.
You know, when we were very small, they used to scare us.
Tulipokuwa tungali watoto walikuwa wanatutishia sana.
When you are crying too much, they go and collect one.
Ukilia sana wanaleta mmoja.
And they hold it like this. They will say, if you continue crying, we shall put it in your nose.
Na kuambia kwamba ukiendelea kulia itaingiza puani mwako.
And it will begin to suck your blood.
Na itaanza kufyonza damu yako.
So we grew up with a very wrong mentality. When you see a praying mantis, you just say, my blood will go. My blood.
Kwa hivyo
It will come in my nose. My blood will go.
tulikuwa na fikra mbaya sana wakati tunaelewa kwamba wakati unamuona huyo mdudu unajua damu yako itafyonzwa kupitia pua.
I no longer fear praying mantis right now.
Siku hizi hawa wadudu siwaogopi tena.
I just catch it and play with it.
Nashika nachezea tu.
Why?
Kwa nini?
I am above it.
Niko juu yake.
I'm not under it.
Siko chini yake.
Yeah. Satan and demons, they are under you.
Shetani na mapepo vyote viko chini yako.
You should not be afraid.
Usiogope.
They are under you.
Wako chini yako.
Please look up.
Angalieni juu.
Demons, Satan, they are under you.
Mapepo, shetani wako chini yako.
And those who work with them,
Na wale wote ambao wanafanya kazi nao kama vile wachawi, waganga, wachawi,
like witches, like sorcerers, like magicians, devil worshippers, put them together.
wale waabudu shetani, kusanya wote pamoja.
They are agents of the devil.
Wao wote ni maajenti wa Ibilisi, wako chini yako.
They are under you. Eh? Pastor, you mean it? Yes, it is scripture.
Mchungaji, unamaanisha hivyo? Ni maandiko, wako chini yako.
They are under you. So that neighbor who is terrifying you and is telling you, you will see me, nitakuendea mahali, mwambie enda.
Amen.
Enda hata leo. You people, are you here?
Uko hapa kweli?
Nitakuendea mahali utajua, mwambie hata saa enda. Ukienda utabaki huko.
Amen.
Hautarudi.
Amen.
We niendee tu. Nitakuendea Pemba, nitakuletea uchawi. Mwambie enda, just go. You are wasting time, please run, go.
Mwambie unapoteza muda, unachelewa, nenda haraka, mimi niko hapa.
I am here. And nothing will happen to me.
Na hamna kitakachotendeka kwangu.
Why?
Kwa nini?
Luke 10:19.
Luka Mtakatifu 10:19.
I give you power and authority
Inawapa nguvu na mamlaka
over all the power of the enemy,
juu ya kila nguvu zote za adui,
to trample on snakes and on scorpions, and all the power of the enemy.
ili kukanyaga juu ya nyoka na nge na kila nguvu zote za adui.
And nothing, I like the Bible, and nothing will hurt you by enemies.
Na napenda Biblia sana inasema kwamba na hakuna chochote kitakachokutendekea.
Nothing. Nothing.
Hakuna.
All the power of Satan is under you.
Nguvu zote za shetani ziko chini yako.
You need to have that understanding, live with that understanding. All the power of Satan under me.
Unastahili kupata na kuishi na huko kuelewa kwamba nguvu zote za shetani ziko chini yako.
They can't hurt me.
Haziwezi kunidhuru.
They are under me.
Ziko chini yangu.
And the cross gave us freedom from the control and the tyranny of Satan.
Na msalaba ulitupa uhuru kutokana na kule kuongozwa na kuendeshwa na shetani.
Is somebody hearing this message?
Mtu anapata ujumbe kweli.
Satan and demons, where are they?
Shetani mapepo iko wapi?
Where are they?
Iko wapi?
Are they on your head?
Iko kwa kichwa chako?
Are they on your leg?
Wako kwa mguu?
They are under you.
Wako chini yako.
So don't fear them.
Kwa hivyo usiwaogope.
Hata kama umeachwa kwa nyumba usiku, usianze kuogopa, unasikia kitu inatembea kwa mabati. Unaanza kupiga, "Ii, fulani. Fulani. Ii, hey, wametuma. Wametuma. Ona ndio hiyo, ndio hiyo. Rest peacefully mpaka asubuhi.
Wewe pumzika kwa amani hadi asubuhi.
Wewe uko juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya mashetani, wote wako chini yako.
Amen.
Is somebody in the church?
Mtu yuko kanisani?
Tunasikia? That's why you should live courageously and boldly.
Ndio maana unastahili kuishi ukiwa mkakamavu na mtu ambaye ni jasiri.
Ukikaa kwa estate penye watu wanafuga majini usihame, kaa hapo. Kaa hapo kwa hiyo estate. Hawa watu hawako hapa. Kaa hapo kwa hiyo estate. Usihame, pasa na next month na hama. Majini nasumbuanga watu hapa. Kaa hapo kwa hiyo estate. Wacha wengine wahame. We kaa hapo. Hamisha hiyo majini na ukae hapo.
Amen.
As you are trusting God for your own house, kaa kwa hiyo estate. Usihame. Ukiuliza kwa nini unahama? Majini inakuanga hapa. Inanyonya damu ya watu. Hata fulani amekufa, fulani amekufa. Alikufa na majini. Mwambie mimi sikufi, hapa ndio nakaa. Sihami. Usihamishe biashara. Niko na jirani kuna majini. Kaa hapo, weka biashara hapo, kaa hapo. Hawa watu hawako na mimi. Hayo majini ya jirani yako chini yako. Learn the authority you have. Use the authority you have.
Jifunze mamlaka ulionayo na uyatumie.
Number two, what freedom do we have?
Nambari ya pili, ni uhuru upi tulionao?
We have freedom from our past sins.
Tuna uhuru kutokana na dhambi zetu za kitambo.
John 8:36.
Yohana 8:36,
Colossians 2:13.
Wakolosai 2:13.
Freedom from our past sins.
Uhuru kutokana na dhambi zetu za kitambo ama za kale.
Whatever that you did and you repented, God forgave you.
Chochote ulichokifanya kabla ya kuokoka na ukatubu, Mungu alikusamehe.
Whatever the things you were doing before that were not good and you repented about them, God forgave you.
Chochote kile ulikuwa unakifanya kabla ya kuokoka na ulitubu kwa ajili ya hicho kitu, Mungu alikusamehe.
And when He forgave you, He no longer counts those sins against you.
Na mradi tu amekusamehe, huwa harudi tena kuhesabu makosa yako.
So don't allow the sins of the past to make you feel condemned, to make you feel ashamed. God dealt with it. When you repented, He forgave you.
Kwa hivyo usiruhusu dhambi zako za kitambo zikaweze kukuhukumu na zikaweze kukuaibisha. Manake wakati uliokoka ulitubu na Mungu alikusamehe.
Don't allow people to remind you about your past life, your past sins.
Pia usiruhusu watu wakukumbushe kuhusu maisha yako ya kitambo ama dhambi zako za kitambo.
Fulani ambaye alikuwanga mwizi ndio huyu. Mwambie, nilikuwanga, mimi si mwizi.
Amen.
Hao watu hawako hapo. Fulani mwenye alikuwanga mwizi ndio huyu. Ambie ndio ni kweli nilikuwanga, lakini sasa mimi si mwizi. Fulani ambaye alikuwanga msherati, ni kweli nilikuwanga msherati, lakini niliacha. Mimi ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. Fulani mwenye alikuwa anagongaga watu, let me use the language ya present time, alikuwa anagonga. Anagongaga watu. Nilikuwa nagonga kitambo, lakini sigongi watu siku hizi. Nilibadilika. Mimi sasa ni wa Yesu. Amen. Don't allow people to remind you of your past, because when they remind you, you begin to feel condemned, you begin to feel ashamed, and the devil will use that one to begin to make you go back to the past.
Usiruhusu watu wakukumbushe maisha yako ya kitambo ama dhambi zako za kitambo, manake hiyo itakufanya ujihukumu na hata uaibike.
So on the cross, we got freedom from our past sins.
Kwa hivyo msalabani tulipata uhuru kutokana na dhambi zetu za kitambo.
Number three, by the cross, we were freed from every present sin.
Nambari ya tatu, kupitia kwa msalaba tuliwekwa huru dhidi ya dhambi zetu za sasa hivi, dhambi zetu za sasa.
Present sins. Romans 6:14.
Warumi 6:14,
2 Corinthians 10:17.
Wakorintho wa pili 10:17.
The cross freed us
Msalaba ulituweka huru
from present sinning.
kutokana na dhambi zetu za sasa.
When we get born again,
Wakati tunaokoka,
God gives us the Spirit of grace,
Mungu anatupa roho wa neema
who empowers us to lead a holy life.
ambaye anatupa uweza wa kuishi maisha matakatifu.
Write that down.
Andika hiyo chini.
Salvation makes God to give us the Spirit of grace
Wokovu hutufanya Mungu ama hufanya Mungu atupe roho wa neema
The Spirit of grace that empowers us to live holy lives.
Roho wa neema anayetupa uweza ama nguvu ya kuishi maisha matakatifu.
And grace comes as we learn to humble ourselves.
Na neema huja wakati tunajifunza kunyenyekea.
When we want more grace, we humble ourselves.
Tukitaka neema zaidi tunanyenyekea.
And when somebody has more grace, he has more victory.
Na wakati mtu ana neema nyingi ana ushindi mwingi,
Because grace empowers you to overcome.
kwa sababu neema hukupa uwezo wa kushinda.
That's why we can live a righteous life, we can live a pure life, because we are being empowered by the Spirit of grace.
Ndio maana tunaweza ishi maisha ya haki, maisha ambayo ni masafi, kwa sababu tumepewa uweza na Roho Mtakatifu.
I'm praying for you that God may help you to live a holy life.
Na kuombea kwamba Mungu akusaidie uishi maisha matakatifu,
That will not go back to the things you are doing before,
ya kwamba hutarudi kwa vile vitu ulikuwa unavifanya kabla ya kuokoka, kwa sababu wewe ni kiumbe kipya.
because you are a new creation. Number 4, the cross frees us from every sickness and disease.
Nambari ya 4, msalaba hutuweka huru kutokana na kila aina ya maradhi na magonjwa, kila aina ya magonjwa na maradhi.
Every sickness and disease. Isaiah 53, verse 4 and 5.
Isaia 53 mstari wa 4 na wa 5.
Matthew 8:17.
Mathayo Mtakatifu 8:17.
1 Peter chapter 2, verse 24
Petero wa kwanza 2 mstari wa 24.
to 24. The cross frees us from sickness.
Msalaba hutuweka huru kutokana na magonjwa.
Maybe we need to read it together. Sometimes it's good to read the Bible together. Can you give us Matthew, please?
Labda tusome pamoja. Tupe Mathayo tafadhali.
I want us to read it on the screen.
Taka tusome pale kwenye skrini ya maruninga.
Give us Matthew.
Tupe kitabu cha Mathayo Mtakatifu 8
Quickly. Matthew 8. So that we read together.
ili tusome pamoja.
Aha. It's right there. It's right there. Those who are able to see it. Let's read it. Let's go. 3, go. Uh-huh. Give us another version. Have another version? Okay. Let's read from this version. Let's read again. What did he do? He took our illnesses and carried our diseases. He took.
Alichukua maradhi yetu na akabeba ugonjwa wetu.
If I came where you are and you have something and I take it, do you still have it?
Nikija ulipo ulikuwa na kitu nikakichukua, bado unacho?
Please, let's talk.
Acha tuongee.
I came where you are, you have something and I took it.
Nilikuja ulipokuwa ulikuwa na kitu nikakichukua, bado unacho?
Do you still have it? You don't.
Huna.
So Matthew says, and he's quoting Isaiah 53,
Kwa hivyo Mathayo anasema na nanukuu Isaia 53
that he took illnesses
na kwamba alichukua magonjwa
and he carried.
na akabeba.
He didn't carry and left it there. He carried it away.
Hakuchukua na akawacha hapo, ila alibeba na akaitundika msalabani.
And he hung it on the cross. He took sicknesses, he carried diseases.
Alichukua magonjwa akabeba maradhi.
Why was he doing it? He was doing it for you and for me.
Kwa nini alifanya hivyo? Alikuwa anafanya kwa sababu yako na mimi,
So that we can be healthy.
ili sisi tuwe na afya njema.
Anytime you are sick,
Wakati wowote u mgonjwa,
go back to the scripture and tell yourself, he took.
rudi kwenye andiko, jiambie alichukua.
Sit well and listen. He took this disease. He took it.
Keti vizuri usikilize, sema kwamba alichukua huu ugonjwa, aliuchukua huu ugonjwa, aliubeba
This one, he took. This sickness, he carried and hung it on the cross.
na akautundika msalabani,
So I should be healthy.
ili niwe na afya,
I should be full of life.
ili nijae uzima.
He took it.
Alichukua,
It's not with me now.
haiko nami tena.
This sickness is not mine.
Huu ugonjwa si wangu, aliuchukua.
He took it.
See that picture he took.
Tazama hiyo picha alichukua.
When that revelation hits your spirit, diseases will leave us.
Wakati ufunuo huo unagonga nafsi yako, ugonjwa hautakuwa sehemu yako.
Because you begin to see that you do not have that sickness, you do not have that disease. Why? He took it, he carried it away.
Kwa sababu utaanza kuona kwamba yale magonjwa, maradhi huna tena. Kwa nini? Kwa sababu alichukua.
So you have an advantage when it comes to healing and health.
Kwa hivyo wewe una kipaumbele ama una umuhimu ijapo kwa uzima.
Jesus on the cross took sickness.
Na kwamba Yesu kwenye msalaba alichukua ugonjwa akachukua maradhi
He took diseases so that we should be healed.
ili sisi tupate kupona.
May you enjoy health.
Acha ufurahie afya njema.
May you be healed.
Acha uponywe.
May that sickness be taken away from you.
Acha hayo magonjwa yaondolewe kwako.
May that disease be taken away from your body.
Acha hayo maradhi yaondolewe kwenye mwili wako.
May that sickness be taken away from your family.
Acha huo ugonjwa utoke kwa familia yako.
May that disease be lifted from your home.
Acha hayo maradhi yainuliwe kutoka kwa boma lenu, kwa sababu Yesu alichukua na alibeba akaitundika msalabani ili ukuwe na afya njema.
Because Jesus took it away and he carried it and hung it on the cross so that you can be healthy. What else did Jesus do on the cross?
Nini kingine ambacho Yesu alifanya msalabani?
He freed us from the curse.
Alituweka huru kutokana na laana, ile laana ya Torati.
The curse of the law. Galatians 3:13.
Wagalatia 3:13.
Maybe we need to read that as we close.
Labda tusome tunapomalizia.
It is good to read the Bible.
Ni vizuri kusoma Biblia.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia,
And hearing the word of God.
na kusikia neno la Mungu, si vitu vingine.
Not other things. Other things don't bring faith.
Vitu vingine havileti imani.
It is only the word that you are hearing that creates faith in you.
Ni neno tunalolisikia ndio linaloleta amani ndani, imani kumradhi, ndani mwako.
Galatians 3, as we wind up.
Wagalatia 3 tunapomalizia.
It says, Christ has redeemed. I like that. Redeemed us. To redeem is to buy again, to purchase again, something that was sold. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hanged on a tree.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
When Jesus went on the cross,
Wakati Yesu alikwenda msalabani,
he took all our curses.
alichukua laana zetu zote.
Curses that came through the law.
Laana zilizokuja kupitia Torati alizichukua
He took them so that we can be blessed with the blessings of Abraham.
ili kwamba tupate kubarikiwa na baraka za Abrahamu.
So by the cross, you are delivered from every curse.
Kwa hivyo kwa msalaba huo wewe umekombolewa kutokana na kila laana.
That's why curses are not your portion.
Ndio maana laana si sehemu ya maisha yako.
You have been redeemed.
Wewe umekombolewa.
You have been purchased from curses so that you can live a blessed life.
Wewe umenunuliwa toka kwa laana ili upate kuishi maisha yaliyobarikiwa.
Salvation ushers you into blessing.
Wokovu hukuingiza katika baraka, hukuondoa kwenye laana na hukuingiza kwenye baraka.
It removes you from curses and ushers you into blessing. Church, salvation removes you from curses and ushers you into blessing.
Kanisa, wokovu hukuondoa kwenye laana na kukuingiza katika baraka zako.
Look somebody in the face, tell him, I'm a blessed person.
Mwangalie mtu usoni, mwambie mimi ni mtu mbarikiwa.
You receive what you say. Say, tell somebody, I'm a blessed person.
Unapokea unachokisema, mwambie mtu mimi ni mtu mbarikiwa, natoka kwenye familia iliyobarikiwa.
I come from a blessed family. Our home is a blessed home.
Boma letu ni boma lilobarikiwa.
The thing I do in my hands are blessed.
Kitu ninachokifanya na mikono yangu kimebarikiwa.
I am a blessing to this world because I'm blessed.
Mimi ni baraka kwa ulimwengu huu, kwa sababu mimi mbarikiwa.
We have been redeemed from the curses of the law
Basi tumekombolewa kutoka kwa laana ya Torati
so that we can be blessed by the blessings of Abraham.
ili tupate kubarikiwa na baraka za Abrahamu.
So your curses, Jesus took them.
Kwa hivyo laana zako Yesu alizichukua.
There was an exchange at the cross.
Kulikuwepo kubadilishwa.
Your sin and your curses were taken. His life and blessing came to us.
Laana zako na dhambi zilichukuliwa msalabani, ukapata uzima na uhuru wake.
Therefore, Refuse to live under any curse.
Hivyo kataa kuishi chini ya laana yoyote.
Church, refuse to live under any curse.
Kanisa, kataa kuishi chini ya laana yoyote.
Hata kama waliwalaani, kama hawana nguo, kataa kukaa chini ya hiyo laana. Unajua kuna watu wapo wanataka laana ishike, anatoa nguo zote. I know our family, I know.
Najua familia moja
Baba ambaye hana hekima, baba. Watoto walimkasirikia. Baba akatoa nguo zote. Na watoto wako hapo. Na anaanza kuongea. Kama kweli mlitoka kwangu. Mzee anaongea. Nyinyi wote. Na mzee ako uchi wa mnyama. Uchi wa mnyama. Kama nyinyi mlitoka kwangu, nyinyi wote ninalaani. Na ninawalaani kama nimetoa nguo hivi. Na halaani watoto wadogo, analaani watu kama Wilkista hivi, watu wakubwa wakubwa, wakubwa wakubwa. Amesimama hapo. Na naongea, kama nyinyi mlitoka kwangu, nalaani nyinyi wote. Baba ambaye hana hekima. Wewe utafanya nini? Wilkista. Baba mzima. Na ako uchi kwa mnyama ametoa. Na anaongea. Because mzee amekasirika kabisa. So anaona alani uzao wake wote. I don't know what he was thinking. So that they amount to nothing. Surely, hata kama watoto wamekosea, hautatoa nguo na kuongea laana. Because if you are still living, these children will give you something, and because you curse them, what they are giving you will kill you. It will kill you.
takuua,
Because you are doing things foolishly.
maana unafanya vitu kipumbavu.
I want to encourage parents, please don't curse your children.
Nataka niwahimize wazazi, msiwalaani watoto wenu.
I know children sometimes do some things that they hurt you.
Najua watoto mara nyingi wanafanya vitu vingine ambavyo vinawaumiza, ila jifunze kuwabariki.
Learn to bless them. Learn to bless your sons.
Jifunze kubariki wana ulionao na hata mabinti,
Learn to bless your daughters. Hata kama wako wayward, bless them.
hata kama wamepotoka wabariki tu.
Who knows, by the blessings they will get changed.
Ajuae nani, labda kupitia hizo baraka watabadilika.
Hallelujah.
Amina.
In case parents have cursed you, you can go and ask for forgiveness.
Na iwapo wazazi wamekulaani, waweza kwenda kuomba msamaha
Maybe because of your crookedness.
kwa sababu labda ya tabia zako mbovu ama utundu.
I always tell people, if you realize your parents cursed you because you made a mistake,
Huwa naambia watu ya kwamba unapogundua wazazi wako walikulaani kwa sababu uliwakosea,
go get some money.
nenda tafuta fedha,
Make appointment with them.
wape tarehe ya kwenda,
Go.
nenda.
As you go with that gift,
Unapokwenda kule na hiyo zawadi,
ask them their prayers.
waitishe maombi yao,
But before you ask, ask them forgiveness.
lakini kabla ya kuitisha wakuombee, omba msamaha.
Kneel down before them and lift up your hands.
Chonga magoti mbele yao, inua mikono juu,
Tell your father, your mother, I know I did things that hurt you, but I've come, forgive me.
mwambie baba na mama, unajua nilifanya mambo ambayo yaliwaumiza, lakini nimekuja kuomba msamaha.
But kneel before them.
Wewe chonga magoti mbele zao,
Tell them, please forgive me and pray for me.
mwambie tafadhali nisameheni na mniombee.
And after they have done that,
Na baada ya kufanya hivyo,
take that gift and give to them.
toa ile zawadi yako wape.
Those words will be no more.
Hayo maneno ya laana hayatakuwepo tena,
Broken and broken in your generation.
yatakuwa yamevunjwa na yamevunjwa kwa kizazi chako.
I'm teaching you something
Na kufunza kitu
as a son or a daughter in the family.
kama mwana au binti katika familia.
Are you with me?
Uko nami?
Are we together?
Tuko pamoja?
Let's have that understanding that we are saved for a blessing and not for a curse.
Wacha tuone huko kuelewa kwamba tumeokolewa kwa ajili ya baraka na si laana.
Quickly, in closing,
Kwa haraka sana nikielekea kumaliza,
the cross frees us from judgment of God.
msalaba hutuweka huru kutokana na hukumu ya Mungu.
Hebrews 9:26-27.
Waebrania 9:26 hadi 27.
And then lastly, the cross frees us from death.
Na mwisho, msalaba hutuweka huru kutokana na kifo ama mauti.
When we are born again, judgment is of sin has been taken from us. We have received grace that is supposed to help you to serve God.
Wakati tumeokoka, tumesamehewa dhambi na tumepata neema. Kwa hivyo kifo, adhabu ya dhambi haipo juu yetu tena, ambayo ni kifo.
The judgment that was upon you because of sin has been replaced with grace.
Ile hukumu iliyokuwa juu yako kupitia laana imebadilishwa, una neema sasa.
When you live this life, you go to be with the Lord, you will not be judged because of sin, you will be judged because of your works.
Unapotoka kwenye maisha haya uende kuwa na Mungu, hutahukumiwa kupitia ile dhambi, ila wewe utakuwa unahukumiwa kupitia matendo.
That moment will be a moment of rewarding.
Sasa ni wakati wa kupewa thawabu.
That's why while you are still in this body,
Na ndio maana wakati ule ungali katika huu mwili, mtumikie Mungu na maisha yako.
serve God with your life. Serve God with your gifts.
Tumikie Mungu na vipawa ulionavyo.
Serve God with your strength.
Tumikie Mungu na nguvu zako.
Serve God with your resources.
Tumikie Mungu na rasilimali zako.
Because a time will come
Kwa sababu wakati utawadia,
you stand before God to be rewarded
utasimama mbele zake Mungu ili kuzawadiwa kwa sababu ya huduma zako katika mwili huu.
because of your service in this body. I want to encourage all of us, be a servant.
Nataka niwahimizeni nyote kuwa mtumishi.
Tell your neighbor, be a servant.
Mwambie jirani kuwa mtumishi.
Serve God by serving others.
Tumikia Mungu kwa kutumikia wengine.
Look at them in the face, tell them, serve God as you serve others.
Angalia usoni, waambie tumikia Mungu unapotumikia wengine.
Stand on your feet, let's pray.
Simama kwa miguu yako tupate kuomba.
The power of the cross and the freedom that comes through the cross.
Nguvu za msalaba na uhuru tunaopata kutoka kwa msalaba.
The cross demonstrates the love.
Msalaba huonyesha ama hudhihirisha upendo.
At the cross, we were forgiven.
Na pale msalabani tulisamehewa.
We were reconciled back with God.
Tulipatanishwa na Mungu.
Our punishment was taken away.
Adhabu yetu iliondolewa.
It went to Jesus
Ilikwenda kwa Yesu
so that we can be able to serve God without fear.
ili tupate kumtumikia Mungu pasi na hofu.
If you have never decided to get born again, today make up your mind.
Iwapo hujawahi fanya maamuzi ya kuokoka leo, fanya hivyo.
Because what Jesus did was not for him, it was for us.
Maanake alichokifanya Yesu haikuwa kwa ajili yake ila kwa ajili yetu.
He died not for himself, he died for us.
Hakufa kwa ajili yake ila ni kwa ajili yetu,
So that we can be set free.
ili tuwekwe huru.
Look into your life and begin to see freedom.
Chunguza maisha yako uanze kuona uhuru.
Are there things that are binding you? You can believe God for freedom.
Je, kuna vitu ambavyo vinakufunga? Waweza amini ya Mungu kwa ajili ya uhuru wako.
Are you sick?
Je, wewe mgonjwa?
He took the sickness.
Alichukua ugonjwa wote.
Are you going through whatever issue?
Je, unapitia changamoto yoyote?
Through the cross, we have victory.
Kupitia kwa msalaba tunao ushindi.
Are you being tormented by demons, by funny dreams in the night?
Je, unateswa na mapepo na ndoto mbaya mbaya usiku?
Those dreams are under you.
Haya, hizo ndoto ziko chini yako.
Demons that are tormenting you, they are supposed to be under you.
Mapepo ambayo yanakutesa yanastahili kuwa chini yako.
You should stand in the authority in Christ and say no to those spirits.
Lazima usimame kwa mamlaka katika Kristo na ukatae hayo mapepo.
Because Jesus has given me authority over Satan and demons.
Maanake Yesu amekupa mamlaka juu ya shetani na mapepo.
Where do you need to be set free?
Ni wapi unastahili kuwekwa huru?
Begin declaring that with your mouth.
Anza kutangaza hiyo kwa kinywa chako.
Where do you need freedom?
Ni wapi unahitaji uhuru?
Speak with your mouth in that area.
Nena kwa kinywa chako katika hiyo eneo.
Address.
Nena, tangaza uhuru pale unahitaji.
Declare freedom in the area you need. In this atmosphere, open your mouth and speak.
Katika anga ya namna hii, fungua kinywa chako uongee pale unahitaji pale unahitaji uhuru.
Where you need freedom. Where you need freedom. In this atmosphere, in the presence of God, open your mouth and declare the freedom you are looking for, the freedom you have been desiring.
Katika hii anga ya uweponi mwa Mungu, fungua kinywa chako, tangaza. Tangaza uhuru unaohitaji, uhuru ambao umekuwa unatamania.
Declare it with your mouth.
Tangaza kwa kinywa chako, tangaza.
Declare it with your mouth.
Nataka kuzungumzia hiyo mada,
Then later, I will look at the freedoms that come through the cross.
kisha baadaye nitazungumzia uhuru unaopatikana kupitia kwa msalaba.
I tried in the morning, I was not able to do it. The third part that I've also entitled the relationship that comes through the cross.
Nilijaribu asubuhi lakini sikuweza kufika ile tamati ambayo inahusu uhusiano uliopo katika msalaba.
So the power of the cross.
Kwa hivyo nguvu za msalaba.
Pastor, you could have talked to us on Friday about that.
Mchungaji, haya ungetufunza Ijumaa.
Juma was the Good Friday.
Ijumaa ilikuwa
The question is, where were you?
swali ni je, ulikuwa wapi hiyo Ijumaa njema?
You are nowhere. The power of the cross. So if you're writing, write the power of the cross.
Nguvu za msalaba. Iwapo unaandika mada ni nguvu za msalaba.
1 Corinthians chapter 1,
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza
verse 18.
mstari wa 18.
1 Corinthians chapter 1, verse 18.
Wakorintho wa kwanza sura ya
We shall also be reading Romans chapter 1, verse 16.
pia tutakuwa tunasoma Warumi 1:16.
We can still start with Romans and then we shall go to Corinthians.
Basi tunaweza anza na kitabu cha Warumi kisha tumalize na cha Wakorintho.
The power of the cross.
Nguvu za msalaba.
Romans chapter 1, verse 16.